Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni muda na wakati mwingine ambao tunakutana kuendelea kuyadadavua na kuyaangazia yale ambayo yanajiri na kutukia kila mara kwenye jamii inayotuzunguka. Hivi ulishawahi kuambiwa huna bahati ama ulishawahi kuambiwa una nuksi au ulishawahi kushuhudia mtu anafanya jambo la aina yoyote kwa nguvu anazoziamini yeye, kwa juhudi ambazo Mwenyezi Mungu maybe amemjalia, lakini haoni mafanikio? Watu wengine mwisho wa siku wanasema una nuksi, huna bahati na mengine kadha wa kadha. Lakini ngoja nikuulize swali moja, ndugu mpenzi mtazamaji, unaamini kwenye bahati? Na je, kama unaamini kwenye bahati, kuna bahati mbaya na nzuri? Basi majibu ya maswali yote hayo atatujibu leo hapa Malaika. Ni mwigizaji lakini pia ni daktari huyu bwana. So ana kofia nyingi, lakini kwa nini niko naye leo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video yetu. Atajibu maswali yote hayo kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale ambao walishawahi kujihisi mpaka sasa. Nadhani nitamuuliza imefikiaje, anajihisi hana bahati, kupitia mambo mengi sana, manyanyaso ya kimahusiano, lakini mpaka saizi yuko hapa, atatuambia ni kwa nini alikubali kuvumilia manyanyaso kiasi hicho, lakini pia mahusiano kwa ujumla kwa sasa yapoje. Ana story fulani ambayo kiukweli ni uhalisia maisha ya watu wengi sana, mpaka umeona yeye anakuja mbele kuizungumza na watu wajifunze, basi ujue kuna mengi ambayo alishawahi kujitokeza nyuma yake. Ambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, tutachambua moja baada ya nyingine. Kama una swali lolote niachie kwenye ulimwengu wa maoni hapo mwishoni kabisa, basi tukija kukutana naye kwa mara nyingine tutamuuliza. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, unaweza ukaconnect nasi huko. Lakini sasa tukazungumze na bidada Malaika. Malaika, mimi si jambo, wewe vipi?
Niko poa pia.
Kwema?
Kwema.
Kitambo kidogo hatujaonana tangu tumepiga story kipindi kile, wewe na rafiki yako Alikiba, hatujaonana tena bwana. Na Alikiba imekuwa muda sana, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu anazidi kusimamia.
Okay. Vipi, bado Alikiba na nafasi ile ile au saizi tumebadili upepo?
Kwa kweli nafasi iko pale pale.
Nafasi iko pale pale. I say. Hivi kwa nini kwa Alikiba nafasi huwa haibadiliki?
Kwa sababu na yeye habadiliki.
Wow. Kweli.
Yeah, ni hivyo.
Kwamba na kitu gani special ambacho wengine hawana jamani?
Kipaji chake na jinsi namna ambavyo anajiweka.
Kweli. Kwenye kujiweka hapo, hebu tuiache kwenye mabano. Tangu kipindi kile hatujaonana Malaika. Mambo yanaendaje, shughuli zako, labda kipi hatukifahamu kwa sasa?
Kwa kipindi kile mambo yamebadilika kidogo, najua siku hazilingani. Kipindi kile nilikuwa kwa Dinyo, sasa hivi niko kwa Malaika mwenyewe, ni Malaika mwenyewe ndo mimi. Ya, kwa hiyo mambo yamebadilika kidogo, maisha yamechange, age imesogea pia.
Okay. Hongera.
Asante.
Tumesogeza namba.
Ya, tunakaribia si kaburi ndo tunakaribia makaburi.
Shabiki zako bado wanakuhitaji bwana. Kaburi lipo, kila mmoja, hakuna anayeweza kulikwepa, lakini acha kwanza lituache kwanza kwa sasa.
Ya, ni kweli ni jambo la kumuomba Mungu azidi kutupa rehema.
Okay. I say hongera, naona tumekuja na Malaika Film kwa sasa. Mawazo alikuwaje? Kwa nini saizi umeamua kusimama mwenyewe? Nini kilitokea hapo mpaka ukaamua da, acha tu nisimame mwenyewe kwa sasa?
Okay. Iko ni kwamba nimefanya kazi kwa wengine, nimefanya kazi kwenye kampuni nyingine. Lakini baada ya muda sasa nikaamua nijaribu kufanya mwenyewe. Ya, nilijaribu kuongea na baadhi ya wasanii ambao nilishirikishwa nao kwenye kazi zao. Miongoni mwao akiwepo director mmoja anaitwa Matoto. Tumeongea nao, nakumbuka tulienda kushoot Snake Village kwake. Baadaye ndo akanipa wazo hilo kwamba kama una channel kwa nini, nikamwambia sina channel, lakini kwa nini usifungue channel yako? Alafu jaribu kufanya kazi kama yani uwe na channel yako mwenyewe, ufanye kazi zako mwenyewe. Nikamwambia ni wazo zuri, shida ni vitendea kazi, umeona? Lakini akasema atanisaidia. Ni kweli wazo tulilipokea, tukaingia mzigoni, tukashoot kazi, japo tulikuwa sasa kwenye kuipa jina sasa kazi ndio ikawa wengine siri ya moyo, wengine yani kazi ilikuwa Haina, yani jina lilikuwa halijanani kulingana na matukio yaliyomo mle ndani na kulingana na story yenyewe ilivyokuwa. Sema kwa nini kisiwe Sina Bahati?
Okay.
Ndio baadaye tukapitisha jina hiyo. Kazi yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Sina Bahati.
Nilimuuliza mtazamaji hapa wakati tunaanza kabisa kwamba je, yeye anaamini kwenye bahati ama anaamini kama kuna bahati nzuri na mbaya au bahati ni bahati tu? Kwa sababu tuko na malaika hapa asiye na bahati mwenyewe. Pole kwanza kwa yaliyojitokeza mle ndani. Mahusiano ni changamoto sana. Hivi mpaka sasa, kabla kwanza, hebu tujibu kwanza swali. Unaamini kwenye bahati?
Yeah, naamini kwenye bahati.
Kwa nini unahisi huna bahati?
Kuna muda unaweza ukahisi huna bahati kulingana na changamoto za maisha ambazo unazopitia. Umeona? Kile unachokuwa unakigusa kinafeli, yani kile unachofanya yani hakiendi. Yani unahisi kama vile yani una mkosi. Umeona? Yaani unaona kama vile mbona Mungu mimi sasa hanioni, lakini kumbe wakati wa Mungu bado haujafika. Ila wewe kwa akili ya kibinadamu unaweza ukasema kwa kweli sina bahati na haya maisha. Ila kwenye bahati naamini. Yeah.
Je, kuna bahati nzuri na mbaya au bahati ni bahati?
Bahati ni bahati tu. Yeah.
Hainaga nzuri wala mbaya.
Bahati inaweza ikawepo mbaya, inaweza ikawepo nzuri.
Yaani iwe mbaya afu iwe bahati tena.
Sasa inategemea ni bahati ipi. Maana zinatofautiana. Sasa unaweza ukasema ni bahati. Sawa, ni bahati ipi sasa?
Okay.
Unaona ni bahati nzuri au ni bahati mbaya?
Okay. Sawa sawa. Sasa turejee hapo. Of course matukio ya mahusiano na naamini umegusa kwa watu wengi sana. Na ni engo ambayo kiuhalisia inagusa watu wengi. Tukimwangalia Malaika ni binti ambaye kwanza wewe mwenyewe sidhani kama ulikuwa muwazi, una usirisiri fulani hivi. Ilikuwaje yani mpaka inafikia hatua sasa aliyekuwa bwana wako tuseme anakuja kutembea na rafiki yako, wakati huo huo we mwenyewe ndio unaenda kutembea na aliyekuwa bwana wa rafiki yako. It means kwenye ushoga, kwenye uhalisia, kwenye ushikaji, kwenye urafiki wa watoto wa kike huwa mnafichana mahusiano.
Inategemea, lakini kwa upande wangu mimi bwana wangu alikuwa anamjua. Umeona, sikumficha. Na yeye pia bwana yake nilikuwa namfahamu, ila sio yule ambaye mimi nilikuja kudate naye. Bwana yake mimi nilikuwa namjua, alikuwa anaitwa Dinyo. Umeona? Sasa mimi naye baada ya bwana wangu aliondoka, alisafiri. Umeona? Katika harakati za kupita huku na kule, nikakutana na sasa na huyo Ben Lee. Na huyo Ben Lee mimi sikujua kama ni kaka yake na nani? Na Matutu.
Mdogo wake na
Mdogo wake na Matutu, umeona? Na huyo Ben Lee sikujua kama na date na rafiki yangu ambaye ninaishi naye. Na rafiki yangu naye hakuwahi kunitambulisha kwa Ben Lee kwa sababu ni mahusiano yake alikuwa ni mapya, ila mtu wake alikuwa ni nani? Ni Dinyo ambaye mimi nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo kwa pale mimi kwa kweli sikuwa na makosa. Ina maana kama ingetokea ingenitambulisha, pengine hata yale yote asingetokea.
Nini kilitokea kati yako wewe na Matutu? Yaani safari tu ya Matutu kuondoka ikakufanya umsahau kabisa, yani mpaka ukaanzisha mahusiano mengine. Huoni kama wewe mwenyewe ulikuwa na tamaa?
Ya, sikuwa na tamaa kwa sababu kwanza baada ya yeye kusafiri mahusiano yalikatika, akawa hayupo hewani, umeona? Na kwenye kurudi kwake kwenyewe alirudi kwa kushtukiza, ambapo ndo alitukuta tupo ndani tayari na mdogo wake, kitendo ambacho yeye mwenyewe kilimshangaza. Umeona? Kwa hiyo ikabaki tu kila mtu na siri yake moyoni kwamba huyu ni nani na huyu ni nani.
Nakumbuka wewe ulishtuka, lakini hukutaka kuonyesha kwa Ben Lee kama unamfahamu Matutu.
Ya, ila moyoni niliumia, nilijisikia vibaya kwa sababu mimi nilijua tayari kashapoteza maisha, labda mtu kafa huko, kulingana na kwamba mawasiliano hayakuwepo.
Okay.
Ya, lakini baada ya kumuona nilishtuka, nikaogopa, nikasema kumbe yupo. Ya, japokuwa pia yeye mwenyewe ilimuuma kwamba kuta mtu ambaye anampenda tayari na mahusiano na nani? Na mdogo wake. Kitendo ambacho aliumia sana. Unaona? Nimerudi nyumbani tena huku ndo kuja tena kumwambia rafiki yangu kwamba kuna 1 2 3 mtu mwenyewe ni fulani, naye akaumia, alafu akuniambia mtu ni nani yake. Kumbe tayari sasa mimi wakawa wameniacha kwenye mabano, sielewi chochote. Umeona? Yeah.
Okay. Ulivyojaribu kumuuliza labda kupeleleza nini kinachomsumbua rafiki yako, unadhani kwa nini hakukwambia kwamba mwanaume ambaye wewe unatembea naye alikuwa ni mwanaume wake? Unahisi ni kwa nini hakukwambia?
Au wewe alishajua tabia zako ndio maana alikuficha mahusiano yake haya mapya?
Hapana. Hakuniambia kwa sababu yeye alikuwa anajali zaidi furaha yangu kuliko furaha yake. Yaani jinsi ambavyo yeye alivyokuwa ananipenda, alikuwa hatamani mimi nije kuumia kwa sababu ya mahusiano, ndio maana akawa anabaki tu anaumia ndani kwa ndani yeye mwenyewe. Sio kwamba alikuwa anajua tabia yangu, ni vile alikuwa anaogopa kwa kuona kwamba labda nitajisikiaje au mimi nitamchukuliaje. Ndio maana alikuwa msiri sana, alikuwa hataki kuweka wazi mahusiano yake. Yaani au kuniweka wazi juu ya mahusiano yake yeye na Benri.
Sawa. Umeshampata Benli ambaye ni mdogo wake kabisa na Matutu. Matutu hakuwahi kukupeleka pale nyumbani wewe mpaka usishangae kwamba mazingira yale unayafahamu, unajua nini kinaendelea. Hakuwahi kukupeleka pale na hukuwahi kuhoji chochote kwa mpenzi wako mpya sasa ambaye ni Benli, kwa sababu ni nyumba ile ile ambayo walikuwa wanaishi wote. Hukuwahi kwenda pale kipindi uko na Matutu?
Yeah, sikuwahi kwenda.
Do.
Hakuwahi kunipeleka, na maana tulikuwa tunakutana tu sehemu zingine tofauti tofauti, sio nyumbani.
Au ulikuwa unavusha sana?
Hamna. Hamna, mimi hakuwahi kunipeleka nyumbani. Kwa hiyo tu sikuwa ananipeleka siku ya kwanza, ndio maana hapa alivyonileta pale Benli watoto walimind kwa sababu ni kitendo ambacho yani hakuwa na huo utaratibu wa kuleta wanawake nyumbani.
Yeye hakuwa na.
Baada ya Benli kunileta pale, tunamjua Benli. Sasa wakaona mbona kama vile ni changamoto huyu wadogo anataka kuzoea nini. Umeona, kondo hivyo.
Lakini upo kwenye mahusiano na Benli, namuona Benli bado anaendelea kutembea na rafiki yako. Hii ipoje? Na mmeamua kutoka kwenu na kuhamia kwenye nyumba ambayo ni mwanaume ambaye mnashare by the way, afu mnashare familia, wewe ushatembea nao wote wawili. Hukuwa na ile hata hofu ya kuhamia kwao na bado tena mmehamia kwao, mpenzi wako anatembea na rafiki yako. Hivi ninyi urafiki wenu ni wa aina gani?
Yaani mimi sikuwa na makosa bado kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Umeona? Ina maana siri ambayo ilikuwa inajulikana pale ni mimi Matutu kufahamu kwamba ni mpenzi wangu, lakini pia ni mimi kufahamu Matutu kwamba Benli ni mdogo wake. Umeona? Kwa hiyo ile swala la kusema kwamba mimi kudeti na Benli au rafiki yangu kwamba kwa sababu nilikuwa najua kwamba wanadeti, nilikuwa sijui kama wameshawahi kudeti au walikuwa bado. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa sijui chochote. Na unaweza ukauliza labda kwa nini kama baada ya kujua sasa kwa Matutu anatembea nani Matutu na Benini, kwa nini usiachane na Benli? Ni ngumu kwa sababu sasa tayari mimi nilikuwa nimeshaingia kwenye mahusiano na sio kosa langu, ni kosa lake yeye mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo kaendelea kuishi naye kigumu hivyo hivyo. Maisha yakaendelea.
Haya. Lakini sawa, mmelala, wewe unawaga unaenda kwa Benli, rafiki yako anaenda kwa kakake Matutu, afu unahisi wivu tena wakati wewe mlishaachana. Nini tena unachokihitaji kwa Matutu? Mbona kama naye bado hujatulia hivi?
Si nilikuwa bado nampenda, akawa hivyo lazima akawepo.
Sasa unampendaje na bado unatembea na mdogo wake?
Hatukugombana. Yeye mwenyewe alikuwa ananipenda, kwa nini ananionea wivu kwa mdogo wake? Kwa hiyo yeye mwenyewe afanye makosa. Yaani yeye anajua mimi Kendi ni rafiki yangu, kwa nini atembee naye? Kwa hiyo kuna ile
Kwa nini atembee naye? Wewe haupo naye sasa, na wewe unajua yule ni mdogo wake, kwa nini unaendelea naye?
basi tu kwa sababu
Acheka.
basi tu kwa sababu ninampenda, tulishawahi kuwa kwenye mahusiano na tukawa tunapendana, kuna ile roho ya wivu haiwezi kutoka haraka haraka. Kwa hiyo lazima iwepo.
Roho ya wivu haiwezi kutoka.
Kidogo kidogo, sio sana.
Lakini naweza of course ka Kendi nako mambo mengi kidogo, lakini naweza nikamtetea Kendi kwa kitu kimoja. Kendi kuna muda alitaka akueleze ukweli, lakini wewe ulikuwa mkali, hutaki azungumzwe kabisa, wala hutaki aguswe, wala hutaki azungumzie kitu chochote kinachohusu Benli. As if ni kama ulikuwa unamwamini sana Benli kuliko hata rafiki yako Kendi. Ulimnyima hata uhuru mara kadhaa, mara nyingi sana. Roho inamuuma, anataka akwambie ni mambo gani anamfanyia Benli, lakini wewe hukumpa nafasi. Huoni kama bado ulikuwa na makosa ya kutomsikiliza rafiki yako, au ndo mapenzi upofu?
Unajua tena ukishapenda ni kama upofu, na maana unakuwa hata kile unachoambiwa unaona kama vile huyu mtu anataka kuniharibia, umeona? Kwa hiyo sikuweza kumwamini moja kwa moja kulingana na kwamba na yeye jinsi alivyokuwa, namuona vitendo vyake alivyokuwa anafanya, muda mwingine anakuwa amenuna, amekasirika, alafu nikimuuliza nini tatizo hasemi. Sasa kuna namna mimi nilikuwa simuelewi. Kwa hiyo kwa akili ya haraka haraka labda unaweza ukahisi yeye ndo alikuwa anamtaka Benli.
Kitendo ambacho kumbe sio kweli, kumbe watu wana date, mimi ndo nilikuwa sijui kama walikuwa hapo kwenye mahusiano.
Lakini ukiangalia kiundani ni kwamba ni kama wewe rafiki yako Kendi ataka akuondoe kwenye shimo la moto, ila wewe ulikuwa bado unataka. Alafu kuna ukweli ambao ulikuwa unautaka ambao haukuwa tayari kuupokea. Kwa sababu unamuuliza kueleze nini anachotaka kukueleza. Akitaka kukueleza unamzuia tena. Sasa hapo kweli ulikuwa unataka ukweli. Alafu kingine huna kamsimamo, hiyo tukubaliane, wewe msimamo huna, uongo kweli?
So kweli
Huna msimamo, umetimuliwa wewe, amesema hakutaki. Ondoka, unaondoka anakuambia usiondoke, haina kuondoka, sahau ya jana, mimi nisindikize nikamtafute bro. Kweli? Na wakati ushapokea ujumbe wa rafiki yako amekueleza vitendo alivyokuwa anafanyiwa na mpenzi wako. Wewe unahisi kweli ulikuwa na msimamo, alafu wewe mwenyewe hukuwa na upendo wa rafiki yako.
ni kweli, lakini sasa pale unajua mtu kashapata shida, tujui kapata shida gani na mlikuwa mnaishi pale. Kwa hiyo hata kama umetimuliwa na mtu ameomba msaada wako, kuna muda anatakiwa na moyo wa kibinadamu wa kusaidia, ile roho ya kihuruma. Kwa mimi nilimuonea tu huruma Benly, sio kwamba ndo nilikuwa sina eti kwamba eti ndo nilikuwa sina msimamo. Hapana, afu kizingatia tena alikuwa ni mtu wangu. Kwa hiyo umesikia amepata matatizo, kwa hiyo lazima tu msaidie.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilibaki kwa sababu ya kutoa msaada na sio vinginevyo.
Rafiki yako anadeti na mpenzi wako. Haya ndo nakuja kukupa hiyo taarifa. Malaika, Kendi rafiki yako anatembea na mpenzi wako. Unaipokeaje?
Inauma, inaumiza.
Haya. Malaika, rafiki yako Kendi anatembea na aliyekuwa mpenzi wako. Hiyo taarifa unaipokeaje?
Kwa kweli ni taarifa ambayo lazima uumie.
Sasa unaumia nini umemwacha?
Sawa, kwa nini atembee naye sasa? Kwani hakuna watu wengine huko nje?
Haya, na wewe umejua kwamba Benly ni mdogo wake na aliyekuwa mpenzi wako. Kwa nini bado unaendelea naye?
Sasa tayari tupo kwenye mahusiano, hatujaachana.
Na bado unamhitaji kaka mtu? Ah, wewe jamaa hapana. Wewe ulikuwa unamsema mwenzio ana katabia ka ukicheche na wewe mwenyewe una kaukicheche.
Mimi sina tabia ya ukicheche.
Hauna wapi?
Ndio, mimi sina kweli. Sasa yeye mbona Matu alivyoondoka kaenda kusambaza kwa wenzake huko, akatembea na mke wa mtu, katembea na mdogo mtu. Huoni kama ni hatari? Na maana hata Matu naye alikuwa na matatizo.
Ah, wewe.
Mimi sina matatizo.
Kwani wewe hukuwahi kupasha na Matutu?
Yeah. Kwenye movie.
Mbona tumefika huko vipi tena? Tusimseme Kendi tu hapa, lakini obvious turudi kwenye uhalisia, aina ya urafiki wako wewe na Kendi na namna ambavyo Kendi kaumia mpaka kaamua kuondoka kabisa. Hivi ukipewa nafasi ya kuzungumza na Kendi sasa, maana sijaona sehemu yote ukimtafuta Kendi wala ukitaka kumjibu chochote, niona alialia na machozi yako ya uongo, mshenzi wewe, bado namtaka kaka na mdogo mtu, na of course ka ukicheche unako, ako utakatatu, lakini ka ukicheche kapo. Una maneno gani ya kumueleza Kendi anakutazama sasa?
Kwa kweli Kendi mi nampenda sana kwa sababu alikuwa ni rafiki ambaye aliweza kunivumilia na kubeba na kuweza kuishi pamoja na madhaifu yangu na vitendo vyote ambavyo nilikuwa namfanyia makusudi yote yale, japo na yeye alikuwa na visa vyake, umeona, lakini ni mdada ambaye alikuwa na upendo kwa rafiki yake. Alikuwa anajali furaha ya rafiki yake zaidi kuliko furaha yake. Kwa hiyo na ndivyo tunavyoishi hata katika maisha yetu ya live, mimi na Kendi ndo tuko hivyo.
Okay. Sasa yeye kaonyesha kujali, kaondoka mbali ili mradi asiendelee sije nikatumia lugha mbaya, asiendelee kushiriki ama asiendelee kuwa na mahusiano ya nguvu ya kimanyanyaso na shemeji yake sasa ambaye ndo mpenzi wako wewe. Lakini wewe hujaonyesha nguvu yote ya kumtafuta, kutaka kujua yuko wapi. Unahisi umemtendea haki rafiki yako, wala hujamjibu chochote zaidi ya kusikiliza tu, afu na unalia sasa, hata umwambii chochote.
Haijaishia hapo kwa sababu season 2 inaendelea, basi matukio yataonekana.
Okay.
Hey, kwa hiyo hapo tusubiri season 2 kwamba kutatokea nini baada ya Kendi kuondoka, atarudi au hatarudi. Vipi kuhusu Matutu baada ya kutoroka huko gerezani, atarudi au itakuwaje? Umeona? Yote hayo.
Sawa. Mimi nataka nirudi pale pale. Sawa, kabla hata haijaja hiyo ya pili. Na swali moja dogo tu afu tumalize hapo. Matutu ametembea na wewe, si ndio?
Sijui nani alimwacha mwenzie, maana mimi siamini kwamba kuna kuachana kwenye mahusiano. Kuna kuachwa au kuacha. Nani aliachwa?
Sisi pale hatukuachana. Ila tu wakati anaondoka aliniaga vizuri, anaenda katika
Uliachwa dada. Sisi wajuba tunajua ulishaachwa. Sawa, Matutu ametembea na wewe amekuacha. Si ndio? Ukampata Benli akatembea na wewe. Ambaye Benli alitembea na Kendi rafiki yako. Kwa kaka na mdogo mtu ametembea na ninyi wote, mtu na rafiki yake. Maamuzi sahihi unadhani ni yapi kwenu ninyi?
Maamuzi sahihi kwetu sisi ni kuwaacha wote.
Unadhani urafiki wenu utaendelea kama zamani?
Ya, utaendelea endapo tutakaa chini na kukubaliana na kuamua kusamehe yote yaliyopita.
Okay. Sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujulisha awali, bado nipo na Malaika. Mimi namfahamu kama Official Zoo ama na title nyingi by the way, lakini anaitwa Malaika, rafiki wa Kendi. Kendi ambaye anatembea na aliyekuwa mpenzi wake Malaika. Naomba univumilie na unielewe hapa ndo ujue sasa changamoto za hawa mashosti, na nitakuja kumuuliza kulingana na hiki kinachoendelea sasa. Wakati huo huo yeye kampata mpenzi mpya ambaye alikuwa ni mpenzi wa rafiki yake Kendi. Anaitwa Ben Lee, na hawakuambiana kabla. Nataka nikuulize, hivi ni kweli mashosti wengi huwa hamwambiani ukweli juu ya wanawake au wanaume ambao mnakuwa nao kwenye mahusiano? Na kwa nini huwa hamwambiani?
Yaani hiyo inategemea sasa na rafiki uliye naye. Unajua unaweza ukamtambulisha rafiki yako kwa mpenzi wako, halafu mwisho wa siku akakuzunguka
Kiaje?
akatembea naye. Lakini pia hiyo nao ni mbaya. Kwa hiyo ni bora umtambulishe ili hata kama anajua, hata kama ataamua kutembea na huyo mtu wako, basi atakuwa amefanya kusudi, kwa sababu tayari umeshafanyaje? Umeshamtambulisha.
Huoni kwamba nafasi ya mtu wako pia anakuwa sio?